19. Akauona mtini kando ya barabara, naye akaukaribia, lakini hakupata tunda lolote ila majani. Ndipo akauambia, wewe usizae matunda tena kamwe. Papo hapo ule mtini ukanyauka.
Now read up to the last verse ulianza nao.
Yesu akawajibu wanafunzi wake walipoona jambo hili wakashangaa, wakamuuliza, imekuwaje mtini huu kunyauka ghafla? Yesu akawajibu, amin nawaambia, kama mkiwa na imani wala msiwe na shaka, si kwamba mtaweza kufanya tu yale yaliyofanyika kwa huu mtini, bali hata mkiuambia huu mlima, ng'oka ukatupwe baharini, litafanyika. Yeyote mtakayoomba mkisali na mkiamini, mtapokea.
Amen. Yeyote mtakayoomba mkisali mkiamini mtapokea. Yeyote mtakayoomba, semeni hivyo. Mkisali mkiamini mtapokea. Pigeni makofi. So sasa stage ambayo mnapotelea ni ya kupokea. Ya kupokea. Wakati mnaletewa hampokei na vitu vyenu vinarudishwa au wengine wanachukua. So nyinyi Waisraeli mjifunze kupokea baada ya kuomba, baada ya kusali, baada ya kufanya nini tena? Ya kuamini, mpokee. Semeni kuanzia leo tutapokea. Bwana asifiwe. Kuanzia leo mpokee, kwa sababu tunawaombea, mnaletewa na mnakataa kuchukua. Tunapata maripoti vile vitu vimerudishwa store, kwa sababu hamjui ni nani analeta, hamjui jinsi ya kupokea. Amen. Sasa tumeona the basis ya mambo. Nimewaambia maisha ni safari, sio mwisho. Maisha ni safari, sio mwisho. Now, maisha haya yafaa tuyatembee namna gani? Kwa sababu ni safari. Maisha na ni safari ambayo unaenda, hata kama hujui unakoenda, unaamini dereva na makanga watakufikisha. Umepiga simu ngojewe, unaamini yule mpigia simu anakungoja kwa stage, na unaamini ya kwamba walikuambia ushuke Tusker na jina la Tusker limebadilishwa ni Mobil. Ukifika pale utatumia Mobil ama Tusker, na sio utapata mtu alikuwa anajua hapo inaitwa Tusker, hata kama imeandikwa Kobil. Sasa unashindwa mbona inaitwa Kobil na uliambiwa Tusker, kwa sababu Tusker ndio jina la kitambo. Bwana asifiwe. Na wanaojua siri hiyo ni wale wa kwanza, si wale wa leo. Wanaojua pale Kobil ilikuwanga Tusker ni wale wa kwanza. So inafaa ujue majina yote, ujue Kobil ya sasa na ujue Tusker ya kitambo. My God, mnanisikiza kweli? So unajua jina lako la kiroho. Bwana asifiwe. Tunaenda vizuri au vibaya? Iko sawa. Sasa hapo ndipo tuko sasa. No, when you are traveling, ukiwa na wasiwasi, hata watu wa basi watakuibia vitu vyako. So una behave as if wewe ni mwenyeji kwa basi. Nyote mmeingia, wewe unataka kujifanya ati wewe ni mgeni kwa basi, vitu vyako vitaenda. Unajifanya kama pia unajulikana pale. Lakini sasa uko safari una behave as if unauliza abiria mwenzako, my friend, ndio watu vitu vyenu vinashukishwa kwa stage, na wewe bado anakuambia don't worry, you are my friend, nitakuangalia vitu vyako. Sasa wewe unabaki kwa gari, yeye anaangalia, anakuangalia vitu vyako, kumbe anashukisha. Si tumefanya blanda kama hiyo? Unaamini mtu kwa amukutoka naye mahali amekusweet talk mpaka umeona ni rafiki yako ya 20 years. My friend, when the words are too sweet, take care. Nimesemaje?